Kuna watu wengine watasema nitafanya, nitafanya, nyenkia mkyo, kesho nitafanya. Siku zinapita na hakuna kinachofanyika na umri unaenda. Kuna vitu unaweza ukavifanya vizuri ukiwa kijana, ukiwa na nguvu, hata usipokuwa na kijana, ukiwa na nguvu. Kwa hiyo linalowezekana ulifanye. Kama sio sasa ni lini? Naomba turudie, kama sio sasa ni lini? Sasa ni fursa, sasa ni wakati uliopo. Kama sio sasa ni lini? Unataka kuwa na elimu ya juu, kama sio sasa ni lini? Unataka kuoa, kama sio sasa ni lini? Unataka kujenga, kama sio sasa ni lini? Unataka kununua pikipiki, kama sio sasa ni lini? Unataka kununua gari, kama sio sasa ni lini? Unataka elimu ya juu masters, kama sio sasa ni lini? Unataka diploma, kama sio sasa ni lini? Hii airisha airisha, kusitasita hakutafanya mlima uwe kichuguu. Kusitasita hakutafanya mlima. Linalowezekana ulifanya leo hii, kama sio sasa ni lini? Fanya kitu, fanya kitu. Maadui wetu ni hawa, ingekuwa, ningejua. Hao ndio maadui wetu. Ingekuwa, ningekuwa, kama. Hao ni maadui wetu. Ningejua ni majuto. Kujipanga ni sasa, ukarimu ni sasa, kuwekeza ni sasa, kujithamini ni sasa, kujiendeleza ni sasa, kuwa mtu wa watu ni sasa, kuwa na vipaumbele ni sasa, kuacha jina zuri ni sasa. Ukianza jambo zuri usiliache bila kukamilisha. Ukiua muda unaua fursa. Paulo wa Tarsus alisema katika Biblia, tumieni vizuri muda mlionao. Waefeso sura ya 5 mstari wa 16. Jifunze thamani ya dakika tatu. Jioni ya tarehe 15 Aprili mwaka 1912, meli kubwa sana itwayo Titanic ilizama na kuua watu 1500. Kisa ni kutothamini dakika tatu. Kadiri ya gazeti la Washington Post, nahodha alipigiwa simu. Dakika ya kwanza akuchukua simu, akaendelea na shughuli ndogo ndogo. Dakika ya pili akuchukua simu. Dakika muhimu ya tatu akuchukua simu. Alipochukua akaambiwa, rudisha meli nyuma, mbele kuna barafu tunagonga. Alikuwa amechelewa. Alikuwa amechelewa. Mlima wa barafu uligongwa na hiyo meli ukatengeneza tundu la futi 300, ambapo maji yalipenya na kuanza kuingia kwenye meli. Watu zaidi ya 1500 waliaga dunia. Na injinia aliyetengeneza meli hiyo alisema meli hii haiwezi ikazama. Na alitamka kwa kujisifu, hata Mungu mwenyewe hawezi akaizamisha. Na meli ikazama, ikaua watu 1500. Ndio wametengeneza filamu ya Titanic. Nafikiri umeshaitazama. Lakini ni dakika tatu alizembea. Kwa hiyo ukiua muda unaua fursa. Kama tungenunua kila dakika kwa 100,000, ungeitumiaje? Kama kila dakika ungekuwa unainunua kwa 100,000, yani Mungu angetuuzia dakika moja 100,000, si ungeitumia to the maximum, ungeitumia vizuri sana. Lakini muda unapokuwa hivi, pengine hatuutumii vizuri sana. Useme hauna muda wa kutosha. Bill Gates ana masaa 24 kwa siku. Aliko Dangote ana masaa 24 kwa siku. Joe Biden ana masaa 24 kwa siku. Rais wetu kipenzi chetu Mama Samia ana masaa 24 kwa siku. Salim Awadhi Bakhresa ana masaa 24 kwa siku. Una masaa yale yale 24 aliyokuwa nayo Bwana Reginald Mengi aliyezaliwa mwaka 1943 na kuaga dunia mwaka 2019. Una masaa 24 aliyokuwa nayo Bwana Ali Mufuruki aliyezaliwa mwaka 59 na kuaga dunia mwaka 2019. Una masaa 24 aliyokuwa nayo Mama Teresa wa Calcutta aliyezaliwa mwaka 1910 na kuaga dunia mwaka 1997.
Una masaa yale 24 aliyokuwa nayo Bwana Ruge Mutahaba aliyezaliwa mwaka 1970 na kuaga dunia mwaka 2019. Una masaa yale 24 aliyokuwa nayo Bwana Steven Charles Kanumba aliyezaliwa mwaka 1984 na kuaga dunia mwaka 2012. Katika maeneo yao na yenyewe waliyatumia vizuri hayo masaa 24. Ukiua muda unaua fursa. Kuna mambo manne ambayo yakienda yarudi. Neno lililotamkwa likienda lirudi. Mshale uliorushwa ukienda haurudi. Maisha yaliyopita yakienda hayarudi, na fursa iliyodharauliwa ikienda hairudi. Fursa yako kubwa ipo hapo ulipo. Hapo ulipo ndo kuna fursa yako kubwa. Sijui uko Hamugembe, una kiduka umefungua, hapo ndo kuna fursa yako. Sijui upo hapa nani sokoni umefungua biashara yako, hapo ndo kuna fursa yako. Uko Mafumbo, hapo kuna fursa yako. Hapa Bukoba, hapo kuna fursa yako. Kila ulipo kuna fursa. Na mimi niko Minziro, kuna fursa pale ulipo. Pale ulipo kuna fursa. Mwingine akifikia Minziro anafikiria msitu. Wacha msitu gani? Wewe ukishaona nyaya za umeme zinaelekea Mara, hata kama zinapita msituni, jua huko kuna fursa. Nilipokuwa naelekea Minziro nilikuta nyaya za umeme zinaenda, nikajua huko zinapoelekea huko kuna watu na penye watu kuna fursa. Pale ulipo ndipo kuna fursa. Pale ulipo chimba dhahabu, pale ulipo. Mimi nasema nikiwa Marekani ndipo maisha yangu yataanza kupaa. Yaani nikiingia kwenye ndege ikaanza kupaa, na mimi maisha yangu yanapaa. Wewe yanaweza kapaa hata ukiwa hapa, yanaweza kapaa ukiwa Bukoba, yanaweza kapaa ukiwa Mafumbo, yanaweza kapaa ukiwa Buyekera, yanaweza kapaa ukiwa Kashai, yanaweza kapaa, yanaweza kapaa. Pale ulipo ndipo kuna fursa. Tazama, muda unaenda na maisha yana gia ya kurudi nyuma. Maisha yana gia ya kurudi nyuma, muda unaenda. Linalowezekana ulifanye, uje usimulie vizazi na vizazi kwamba jambo hili lilifanyika hapa. Usinione mambo yalienda hivi. Weka pamba masikioni, usisikilize maneno yanayoua mawazo mapya. Weka pamba masikioni, usisikilize maneno yanayoua mawazo mapya. Maneno kama hivi: litachukua muda mrefu. Litachukua muda mrefu. Haijalishi watu wanachokuambia, maneno na mawazo vinaweza kubadilisha dunia. Mwingine atasema linahitaji kufanyiwa kazi sana. Hayo ni mambo yanayoua mawazo mapya. Usikubali maneno ya kuvunje moyo. Kunguru mkabure ufa njaa. Kunguru mkabure ufa njaa. Usipolifanyia kazi wazo hilo utakufa njaa. Linahitaji. Alafu ukiwa na wazo ukachelewa, si wazo la kuwa wakala wa M-Pesa eneo ulipo. Unasema nitafanya kesho, kesho kutwa, baadaye unakuta kibanda kesho kutwa mtu ameshaweka. Unasema ayeye, nilikuwa na wazo kama hili hili. Ni hili ndo nilikuwa nawaza. Sasa mbona ukulitekeleza? Chochote kifanyie kazi. Huku makaburini wamejaa watu waliokuwa na mawazo na ndoto kubwa, tatizo hakuyafanyia kazi. Tulikaa na Padri Adeodatus siku moja, tukasema kwa nini tusiwe na sisi na kipindi cha watu kuja jioni, maana zile misa za asubuhi tafakari ni fupi. Kwa nini tusiwe na kikundi hiki tukakianzisha, watu wakawa wanakuja wanasikiliza neno la Mungu, kwa sababu asubuhi ni muda mfupi. Tukapata hilo wazo tukalifanyia kazi, ndio sasa tuna kipindi hiki kinaitwa Saa ya Kuchota Baraka. Lilikuwa ni wazo, lilikuwa ni wazo, lilikuwa ni wazo. Na waomba karibuni sana siku ya Alhamisi tukutane hapa hapa. Naomba unapotoka hapa lolote lile ambalo umelipata liandike chini, seme warau haya mambo mengi aliyoongelea padri, warau ili moja nitalifanyia kazi, warau moja. Na ikiwezekana uwe na diary. Diary zetu zina mipango ya kupanga mambo yajayo. Utoke hapa upange mambo ya miaka 20, miaka 50, miaka 5 ijayo, miaka 20, miaka 10. Hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga.